Takase.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe ndiye asili na ukamilifu wa fadhila zote. Tunakuomba unijalie ili kwa kushiriki katika mafumbo haya niweze kutenda yaliyo adili na kuhubiri yaliyo kweli, kusudi kwa kutenda na kunena nipate kuwafundisha waamini wako katika neema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kila wakati. Sasa mapadri wapya watatubariki kwa baraka kuu, na mara baada ya hapo utafuata utaratibu wa utambulisho kwa mapadri pamoja na watawa kadiri ya itifaki za kidini. Basi baada ya hapo tutafuata zoezi la zawadi kwa mapadri na watawa. Kishapo mapadri wataenda kubadilisha mavazi ya misa, watarudi tena hapa kwa ajili ya kukata keki, na MC ataendelea na utaratibu kadiri ambavyo umepangwa. Basi baada ya utambulisho pale ataingia mzee Shitundu kwa ajili ya shairi, tutamkaribisha. Sasa ni wakati wa baraka. Mapadri wanasimama, wengine kama tuna nafasi tunapiga magoti au tuinamishe vichwa pia.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Patriki mlinzi wa parokia yetu, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu wote wa Mungu, kwa baraka zote za mbinguni na duniani, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya Baba Paroko naomba kutambua uwepo wa mapadri ambao tumeshirikiana nao katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu leo, padri wetu mpendwa Padri Godfrey Simfukwe anapomshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kwanza kabisa nianze na mkono wangu wa kushoto, basi nitampatia maiki, ataweza kutusalimu na kusema yeye ni nani.
Tumsifu Yesu Kristo. Sherehe oye! Kwa jina mimi naitwa Padre Nelson Michael Mwankemwa, natokea parokia ya Mwanjelwa kwa asili na ninafanya utume wangu Seminari Kuu Peramiho kama mwalimu na mlezi wa waseminari wakubwa. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana Baba Simfukwe na ninamtakia utume mwema. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hongereni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Hongereni sana wanavwawa, eh? Hatuna kinyongo, hatuna wivu, tunampongeza Padre Simfukwe. Ninaitwa Padre Valerius Mwandanji. Ninafanya utume wangu kama paroko parokia ya Simike na ni mkurugenzi wa kichungaji Jimbo Kuu la Mbeya. Mwanetu Godfrey Simfukwe Amesoma Peramiho lakini amefanya uchungaji katika parokia ya Simike. Kwa hiyo mnavyomuona ana harufu harufu ya Simike. Tunawapongezeni sana, hongereni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Padre Dennis Vula, paroko wa parokia ya Vwawa.
Tumsifu Yesu Kristo. Heri sana ya siku ya leo. Hakika tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jana na leo tunaendelea. Asante sana. Labda inawezekana jumuiya hii wengine wamenisahau, ila kwamba mnifahamu si kweli. Wale mlionisahau, mimi ni Padri Januari Mwilwa. Umesema na tuseme na kituo tunachotumikia watu. Aha, niko Tabora, niko seminari ya Kipalapala. Kama mwenzangu pale mhubiri wetu yuko yeye seminari ya Peramiho, ambako pia huko nyuma nilikuwepo kwa nafasi yake ile ile, nami niko Tabora seminari ya Kipalapala. Na bahati nzuri wanaparokia ya Vwawa umepangiwa padri mpya ambaye ametokea seminari ya Kipalapala. Basi huko ndo tulikokuwa pamoja. Basi hiyo ndo kazi yetu. Mungu azidi kutukuzwa. Amen.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumshangilie padri wetu Simfukwe. Basi kila nikimuona Simfukwe nakumbuka historia ya nyuma nilipokuwa napata upadre. Siku napata upadre alitumikia kama watumishi wa misa. Parokia ya Vwawa ilinizawadia pikipiki siku napata upadre. Na kama kawaida yake ilikuwa ni kutumikia misa takatifu. Siku moja nikampeleka kwenye sekondari ya Ilolo na pikipiki hiyo. Kwa hiyo nafurahi sana nikimuona, nakumbuka matukio hayo pia. Naitwa Padre Peter Musiani wa parokia hii ya Vwawa, natokea jumuiya ya Mtakatifu Petro na Paulo huko Ilembo, na sasa hivi nafanya utume katika parokia ya Mwambani, lakini pia na hospitali ya Mwambani kama daktari. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Simfukwe pamwanya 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 nkani, yaani wea chachu. Simfukwe pamwanya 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 mpamwanya nkani, yaani wea chachu. Basi nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha padri mpya, Padri Bruno. Karibu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Padri Bruno Obedi Mwaliala, mzaliwa wa parokia Itaka, naungana na mapadri wapya kuendelea kumshukuru Mungu na nimepangiwa kufanya utume parokia ya Mlowo kama paroko msaidizi. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi eti ndio yule yule, sijabadilika.
Ni Padre Joakim Moshalipo wa parokia ya Vwawa, ni pacha yake na Simfukwe. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni pacha yake, maana yake mimi nijitambulishe ajitambulishe, si ndio yule yule? Si ndio? Nimepangiwa utume katika parokia ya Kamsamba kama paroko msaidizi. Basi pamoja nanyi tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na wito aliyotujalia na kutufanya tumekuwa hivi jinsi tulivyo. Tunachukua nafasi ya kusema asanteni sana, Mungu awabariki. Simfukwe pamwanya. Basi naomba nichukue nafasi ya kuwatambua uwepo wa watawa wote na wanafunzi wa utawa ambao wapo hapa katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu. Naomba tusimame tuwapungie waamini mikono. Nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wa waseminari wakubwa ambao pia nao wapo katika seminari mbalimbali katika seminari zetu kuu za Tanzania, wako hapa mbele. Naomba tusimame tuwapungie waamini mikono. Pia naomba kutambua uwepo wa makatekista wetu walimu ambao wanaendelea kutufundisha dini katika maeneo yetu mbalimbali. Makatekista wote tunaomba tusimame, wapo kule nyuma. Naomba pia kutambua uwepo wa watumishi. Ndio, ni mseminari pia. Asante. Naomba kutambua uwepo wa parokia jirani ambazo zimetufikia kutoka sehemu mbalimbali. Parokia ya Mloo, parokia ya Nsenya, parokia ya Simike ambako mpendwa wetu alifanya huko utume. Tunashukuru sana watu wa Simike. Ni kama unatamani uende. Tumsifu Yesu Kristo. Atakuja huko, msijali, sawa eh? Asante. Basi kwa nafasi hii nipende kutambua waamini wote ambao mmeendelea kutufikia hapa kuja kumshukuru Mungu pamoja nasi. Nanyi nyote simameni mtupungie mikono. Pia waamini wa parokia ya Lwangwa. Lwangwa. Wapo kule. Karibuni sana, karibuni sana. Asante. Basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mzee Shitundu kwa ajili ya shairi. Karibu mzee.
Nasimama mbele yako, hii ni mara ya tatu. Mimi ni shahidi wako kwa sehemu zote tatu. Linda kiapo chako cha kwanza hadi cha tatu. Mimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Kazi ya Mungu mwanangu ifanye bila kupyanga, uione uchungu usije ukapuyanga. Msalabani mchungu beba bila ya ngenga. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena.
Utoashi kazi ngumu wa kujitoa mwenyewe, maamuzi ni magumu yanapangwa na mwenyewe. Ni sawa na kula sumu, hukumu yako mwenyewe. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Simfuke hapo ulipo na kuomba usimame, punga mkono ulipo wapendwa wako msimame. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Nani asotoa unapa? Ni kiapo kwa Mwenyezi, usicheze na kiapo. Kulala kifudifudi, Mungu wetu hataniwi. Usijefanya kusudi, Mungu hadhihakiwi. Ukoseapo urudi kwa Mungu hatukawi. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Ukitaka kucheza mziki gundua stepu mapema. Jifunze kwa marafiki ukiwa umesimama. Fanya zoezi hakiki kabla mziki kuzima. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Upadiri si chapuo bali ni wito wa Mungu. Tumika bila kituo, wewe sadaka kwa Mungu. Wewe ni lake chaguo, kusudi lake Mungu. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Usije kusepetuka kuacha kiapo chako, wala usijegeuka kuyafundisha ya kwako. Katu usije ng'atuka kuvunja agano lako. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Uwapo altareni wakumbuke wazazi, uwapo safarini sala zako kwa Mwenyezi. Uwakumbuka na waamini, bariki na zao kazi. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Baba paroko wavwa kongole kuza mapacha, hawa sasa ni watawa, omba wasije kukacha. Hawa ni wako wapagwa, hawawezi kufichika. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Shetani mjanja sana kanisani aingia, mbinu zake kali sana huwezi kutarajia. Ajifanya mwema sana huku akuharibia. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Unayosoma fundisha waamini waelewe, ishi unayofundisha wajione wenyewe. Usichoke kufundisha, ni kazi yako mwenyewe. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Kumbuka sana mwanangu, haya niliyosema, ya kuondowe ukungu, uwe mtumishi mwema. Usijeweka kiwingu ukakosa jambo jema. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Baba, ninapoondoka naomba baraka zako, narudi nilikotoka, nahitaji sala zako. Sema neno la baraka, pia maombi yako. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena. Waumini mpokeeni huyu baba kasisi wetu, Mungu wetu wa mbinguni katoa zawadi kwetu, tutowe shukrani zetu zifike kwa Mungu wetu. Mimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kawaida baada ya kuyasikia mashairi kama haya ya kughani, tunapaswa kukaa kimya ili tuyatafakari yatuingie, si ndio? Si ndio jamani? Basi tukae kimya kidogo. Vigelegele. Basi kwa kumalizia katika utambulisho, tutambue uwepo wa wanakwaya wetu wa kwaya Shirikisho Shikwavwa kwa kutuinjilisha vizuri. Hongereni sana jamani. Lakini pia tutambue uwepo wa wazazi wa mapadri na watawa na waseminari na wanafunzi wa utawa wako hapa. Karibuni wakina mama msimame na wakina baba simameni. Asanteni sana, asanteni sana. Basi sasa tunafuata zoezi la zawadi. Naomba yule aliyeandaliwa kwa ajili ya zawadi za mapadri pamoja na watawa ajiongee hapa. Basi wakati huo mnaendelea kutupa, mnatusindikiza na wimbo kidogo, watu wa tarumbeta. Vigelegele wewe. Yeah. Twende kazi hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Basi kwa nafasi ya pekee hatuna budi kusema asante kwa zawadi hii ya misa takatifu kwa ajili ya shukrani kwa baba yetu Padri ambaye leo anafanya hitimisho baada ya wote kufanya shukrani kwa wote waliopata upadri kwa awamu hii. Basi makofi na vigelegele kwao. Kwa namna ya pekee zaidi pia tunazidi kumshukuru Mungu kutuamsha salama. Tumekuwa wazima tangu pale tulipoanza zoezi hili la shukrani mpaka dakika hii tena tunahitimisha hapa kwa baba yetu mchungaji mtumishi wa Mungu Padri Godfrey hapa nyumbani. Wakati tunafanya hayo yote ni sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Bila Mungu hakuna kitu ambacho kingewezekana hapa tukakifanya. Wachungaji wamesema mengi, wamefundisha mengi, lakini si mwisho ya yote, tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Lakini kujua yote hayo ni mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanakwaya tunasimama dakika moja, alafu tunaimba kawimbo, si ndio? Naomba wanakwaya tusimame. Sio kawimbo ketu, lakini tutakaimba hivyo hivyo. Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Twende! Ehe, studio unaandaa huo wimbo, studio unaandaa huo wimbo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wote, afu wote waumini, wote watumishi wa Mwenyezi Mungu tunasimama kwa pamoja kuwaunga mkono ndugu zetu hawa kwa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Studio, wimbo huko hapo, upige huo tucheze kwa pamoja. Ehe. Ehe, twende. Twende tunasimama, asibaki mtu amekaa kwenye kiti. Asibaki mtu amekaa kwenye kiti.
Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Ehe. Ehe. Tumshukuru Mungu kwa kuamka salama.
Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Ehe. Twende. Yes.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Ehe. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ehe. Twende.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Utukufu na ukuu yeye Mungu daima, anayetupenda daima.
Ehe. Anayetupenda daima.
Yeye Mungu anayetulinda siku zote.
Yes, anayetulinda siku zote.
Yeye Mungu daima.
Aha, cheza wapi wanakwaya vigelegele. Ehe. Twende.
Anayetupenda daima.
Yes.
Yeye Mungu anayetulinda siku zote. Yeye Mungu daima.
Vigelegele, vigelegele.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Twende, sifa na utukufu.
Tumekuwa.